Hey, kumekucha, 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 kumewaka, kumewaka na kukawaka. Sasa hapa ndio mtaona Amanya Media sikuchi hapa kubweka bweka. Hata Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama lipo lipo njiani linakuja. Sasa ni wewe uangalie kama utalingojea likukute ama utaepa na mapema. That is it. I told you people. I told you people. Hawa maaskari, so called askaris. Mimi hata sikuona mpaka nikaona mimi I already started kuwaita magaidi mapema. Na nikawaambia ni kwa nini hawa maaskari mimi kama Amanya ninawaita magaidi. Unajua unaweza ikawa for example, nataka nikupatie kisambo mzuri kabisa. Tuseme mimi ni pastor. Out of my kuwa pastor, niende nijiunge into a cult kama ile ya Pastor Mackenzie. Halafu sasa ninapochukuliwa polisi, nimepatikana na mambo kama ile ya Mackenzie. Mimi tena nitaitwa pastor ama nitaitwa gaidi? Mimi ni gaidi. Manake kama yule Pastor Mackenzie huko atachachiwa kuwa yeye ni gaidi, yeye ni muuaji na yeye yale makosa yote. Hata hawezi akaonekana kama yeye ni mhubiri. That is why nikasema hivi, hawa magaidi kama wanafanya kazi ya kuua, ya kukuja kuua na kuharibu Senior Dave na DCI Fred, wanafanya kazi on the side of Bravo. Ndani wao ni magaidi. No difference. Hakuna tofauti ya wao kuwa ina police uniform na gaidi. I told you people like that. Sasa hivi ninaona Senior Dave anaandika anasema ile kitu ambacho wamepata ndani ya simu yao. Hey, make sure you kill DCI Fred once you reach in the forest and arrest those two boys, OCS commanded. That is the OCS ambaye alicommand hawa maaskari wafanye hivyo. So kama OCS alicommand njia kama hiyo, then which means kile kitu ambacho nilikuwa nawaambia hawa ni magaidi, na nikawa nimepredict the reason why wanataka DCI Fred na Senior Dave waende into the forest. Angalia sasa, the evidence is out very clear, imetokea from that phones. That is why huyu Chekundu, huyu Chepeti alikuwa anaficha ile simu, hataki kufanyiwa sanitization. That is why. Na mimi niliona vizuri kabisa, nikaona hii mambo hii mahali inatupeleka ni mahali kwingine tofauti sana. These people are not good people. Uncle. I knew that. These are bad people. Hawa watu si watu wazuri. They are bad people. And I told you, by the way, wacha nikukumbushe the reason to why wamesema make sure you kill DCI Fred the moment you reach in the forest. Ni kwa sababu hawa watu, na nikakuambia very clear, hawana vita na DCI Senior Dave. Hawana shida. Wao kile kitu walikuwa wanachua, Senior Dave hawezi akafanya hii kazi peke yake kama hana effort ya DCI Fred. Ili waweze kumumaliza Senior Dave, they will first finish. Kama wanataka kumaliza Senior Dave, kama wanataka kumumaliza Senior Dave, at first they must make sure wamemaliza DCI Fred. Manake wanachua the powerful backup ya Senior Dave ni DCI Fred. That is why wana hunt DCI Fred and not Senior Dave. They are hunting DCI Fred maana wanajua yeye ndiye amebeba the powers Ya Senior Dave. The moment watakuwa wamemshika DCI Fred, wamemumaliza DCI Fred, it will be easy kumumaliza Senior Dave. Na hiyo ndio kitu wanataka. That is why wamejaribu kuroita around kuona kama wanaweza wakafanya wafanyakazi wa Senior Dave wakamsaliti in many ways, lakini wamegundua the man ambaye amestand with Senior Dave kiukweli kabisa, the man who is not ready to lie and to practice hypocrisy on Senior Dave is none other than DCI Fred. That is why wameamua kabisa wamuondoe DCI Fred. Wakimuondoa DCI Fred, it will be easy for Senior Dave kuachana na hiyo kazi. That is their thinking. That is their thought. Na hiyo ndio kitu ambacho walikuwa wanataka kukifanyia kazi. My people. Ukijaribu kuangalia nyuma, urudishe mawazo yako nyuma. That is why mpaka Chorea akawa ametafutwa au in a relationship with Bravo ili iweze kutumika kama kinga ama kama fimbo ya kwenda kumchapia DCI Fred. So hawa watu they have war with none other than DCI Fred. That is why juzi tukawaambia tukiwa na Uncle Simeon, tunaona danger in front. There is danger which is coming. Kwa sababu hao watu they have tried kuwinda Senior Dave anapo, yani kuwinda DCI Fred katika kazi yake. Wanapata kazi yake inaenda smart. Ile kazi yenye amepewa anafanya tena kwa nguvu zake zote. Delivering of duty kwake iko sawa. Katika kazi zake ambazo amekuwa commanded, fanya hivi, enda mahali fulani, fanya hivi, do this and that, work iko smart. Wamejaribu sasa kumtafuta tafutia makosa, waone kama wanaweza wakapata makosa, wakamwachisha kazi. To a point, remember kuna siku walikuwa wamesimamisha mshahara wake. Lakini wao bado wakapata. DCI Fred is a polite man, ni mtu ambaye ametulia na anaendelea bado kuwa safu. Sasa hivi ndio wameona ile kitu watafanya sasa ni kumumaliza ili wamuondoe. And that is exactly what they are planning to do. Lakini kwa sababu ya yule Mungu ambaye DCI Fred anamuomba, yule Mungu ambao Senior Dave anaomba, na yule Mungu ambaye wewe kama fan wa Manya Media, fan wa Senior Dave unayemuombea, kila kitu kimebackfire, kila kitu kimeshindikana. Watajaribu, they will try, but at the end watapata ile moto ambayo wanauwasha ili uweze kumchoma DCI Fred, unawachoma wao. Sasa hivi ni kuambia kile kinaenda kufanyika, maana ukweli ushajulikana. OCS alituma hawa maaskari ili wamumalize DCI Fred. Sasa kile chenye kinafanyika, OCS ni ashikwe kutokana na hayo maneno, aweze kuwekwa in for it, apokee kichapo na aweze kulipia kile matendo yake ambaye anafanya. From there, these goons, they are again going to look for the other way ya kushika akina Senior Dave, but hawawezi, maana wamejaribu kumshika Senior Dave wenyewe wao waka witness na wakasema tumejaribu kushika Senior Dave lakini ana slip out of our fingers, yani anateresa na anapotea. They now tried to kill DCI Fred ili apotee awe hayuko in those cases, lakini pia wameshindwa. Na hivyo ndivyo nakuambia, wataendelea kushindwa, wataendelea kushindwa, watashindwa, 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 watashindwa na watapotea wote. Kama hawatakubali kushindwa, there is no day watakuwa washindi. Mungu awabariki. Tuendelee kumwombea Senior Dave. Hilo siwezi kosa kukuambia, maana haya yote tumeona yakiwa successful because of the prayers ambazo we pray each and every day. God bless you people.